Anaenda kukufa, mbona mtaka kumsaidia?
Nikuulize swali. Nimekuuliza tu swali rahisi. Obina ndio si binadamu, sisako ndio binadamu, si ndio?
Hii ni binadamu.
Unanipea hasira. Mbao.
God, Jesus Christ. Hello, hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So nikiangalia hapa hivi niko na Liam. Liam alikuwa amepotea for long but amerudi na akaniambia kwamba Obinna's kupotea imeweza kumfanya arudi hapa. So I'm here nisikie Obina anasema, yani sorry, Liam anasema nini na Ramsey anasema nini. So mkiangalia hapa Sarah pia ako hapa. I don't know why ako hivi because mimi najaribu kumuongelesha analia, I don't know what's the problem. So guys, stay tuned until the end. Remember to subscribe to LevyneTV. Na mimi nasema kwamba endelea kutuombea na endelea kuombeana kwa kila mtu. Mwanzo dunia penye imefikia si kuzuri. So guys, stay tuned until the end. Msitoke, like video, comment ndio tujue kuna vipi. Ramsey, ningependa kuanza na wewe ama kwanza acha nisalimie Liam. Liam, uko aje?
Yes bro, niko poa.
Umepotea sana.
Shughuli tu alafu pia kawaida tu lakini bro, kuna sometimes bana inafika pahali tunaumwa mpaka yani tunaamua tunafichua makucha ambayo tumewaficha bro. Unajua sometimes tunaficha makucha tu ili kwa sababu ya amani, ila kuna muda mazee tunafikisha pahali unasukuma kwa kuta bro, unafika pahali bro, unaamua kutoa makucha pia wewe bro, uitwe mbaya uitwe mzuri.
Nishika hivi kekele kuongea na kuja, acha nichukue kitu fulani hapa.
Bro, it's me.
Unajua
It's me. Very real. Ama ni real.
Mary Lil.
lazima tu confirm.
Mary Lil. Hayo ni jina.
Hatutaki ku risk.
Very real.
Aha, yeah.
Yes.
So unaweza endelea?
Mimi niko tu hapa hivi kwa sababu ya ndugu yangu bro, Obina. Mimi Obina bro pale amenitoa. Eh, say manze. Siwezi taka msee acheza na Obina bro. Mimi niko hapa kwa sababu ya Obina. I'm here to fight for Obina bro. Obina mazee. Mimi nitaacha mpaka Obina amepatikana. That's what I know. Bro, mimi nimetembea kwingi bro. Na saizi bro pia mimi nimejipanga kivyangu. That's why.
Kutembea kwingi inamaanisha vipi?
Ai bro, acha nikwambie kitu moja nilikuja kurealize hapa duniani bro. Weka wewe jijue. Sasa ukishajijua jitambue bro. Imenibidi pia mimi nijijue na nijitambue, maanake nimeona Sally ananitumia vibaya bro. Oh, mara mpaka inasemekana watu wananiona mbaya bro, napita barabarani wasikia huyu Liam sasa alipiga Obina hata namchukia, unaelewa bro? So hata pia mimi bro imenibidi pia mimi nitembee kimimi. Sasa hata pia mimi bro niko na jamii kimimi, unanielewa? That's why niko hapa hivi nita make sure Obina lazima mpatikana bro.
Ramsey, mambo vipi?
Mi bro, najua tu mambo yangu. Yezi kuwa hata yezi hata kwa sekunde moja mambo yangu yezi kakuwa sawa. Cause yes, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu napumua na nguvu saa hizi ndio maana naongea. Lakini sasa ikafika the point kama mimi mwenyewe hata saa hizi chakula pekee naona kama ni sumu kwangu. Yaani like jambo lenye sasa hili liko ama lenye linaendelea saa hizi ni kitu kingine ambacho kinaniuma sana na kimenikaa kwa koo, yaani nasikia kama saa hizi yani naweza tafuna tu binadamu. Unaona? Cause hii ni unyama kabisa yenye mnatendea mtoto wenyewe. Yes, hata kama si Mkenya, but I don't think kama mnafanya kitu poa kabisa. Hii si ubinadamu. Huyu boy like ako innocent, like nothing yenye amechukua ya mtu, nothing yenye Obina amechukua ya mtu, nothing. Hakuna kitu yenye Obina ako nacho cha mtu. Hakuna kitu chochote Obina ako nacho cha mtu. Na one thing mimi tunajua about Obina, Obina hata anaogopanga kuwa sana na deni ya mtu. Obina anaogopa sana kuwa na deni ya mtu. Lakini sasa leo hii mnaamua saizi mmempoteza mtoto wenyewe, mmemfanya kipofu, saizi ako missing, alafu nyinyi ndio mlichukua vitu zake, alafu bado muona itoshi, bado saizi mmeenda kumchukua, mmemhifadhi penye mmemhifadhi. Si ndio? Mna kama ni jambo rahisi tu. Mnaichukulia tu sawa. Najua ni sawa. Wewe unaweza kuwa unalichukulia sawa juu cause hujakaa na wewe msee, hujajua behavior za wewe msee venye ziko. But mimi mwenye nimekaa na Obina around, Obina ako hapa, ako hapa, hapa. Haki hizi vinyangarika zingine zinakuja hapa sijui zinasema sijui nini na nini. Hamjui Obina. Mimi first time nikimeet Obina nilimchukulia akiwa msee mbaya. Hata wakipeleka na Richi paka Richi akimpatia 50 bob sijui aenda ninunue nini. Nilikuwa naona kama Obina maybe ako wrong juu tulimpata akiwa na Sally. But kukaa naye wanakuambia ishi na mtu ndio ujue tabia zake. Nimekaa na Obina amenifunza vitu mingi sana. Ndio nikakuja kujua hizo Obina. Msee ana story na mtu. Mzee hata ukimpata amekaa, yeye anakaa anafanya biashara zake. Lakini inafika tepo hizo hizo ati Obina Saizi Obina angekuwa amesimama hapa, hata badala ya kuona saizi Liam ningekuwa naona saizi Obina ndiye amesimama hapa hivi.
True.
Lakini sasa hizi natoka like nikipiga hivi kona, hata ni nikienda paka penye Obina. Nyinyi ndio mlisaidia Obina paka akapata hiyo nyumba yenye sasa nikisema naenda kuingia kwa Obina, nakosa hata kuona Obina, ni manguo peke yake naona pale na viatu. Unafikia na feel aje hiyo pain? Mnaona kama na feel too fit. Alafu nyinyi penye mko wenye mmeenda na vitu zake nyinyi vinyangarika maumbwa koko, umbwa bila makeups. Mnakaa tu mnaona tu mko tu sawa, yani mnaona tu hili jambo tu ni rahisi. Alafu kuna kiumbwa koko kingine sijui kimetokea sijui from nowhere, sijui kinaitwa J Twiga ingine hivi refu fulani hivi black kama makaa imechoma huko Pokot. Alafu unakuja hapa unaanza pia unaanza kucheka cheka. Hiyo wewe tu wewe kwanza wewe.
I'm very warm. Very machungu bro.
Mmeamua kutangaza war.
Ah, wazee machungu bro.
Eh?
Bro, huelewi bro. Mtu ambaye umezoea kukaa naye bro. Msee ambaye amekutoa pahali bro. Eti leo bwana amefanyiwa vituko wewe.
Unajua vitu ngapi saizi ningekuwa nimefanyiwa? Unajua vitu ngapi ningekuwa nimefanyiwa?
Eh? So Liam, unajua kuna umeweza kuja hapo kasema umejipanga eh?
Ah, mi bro na siwezi ficha. Mi
Kwani umeenda ile ni nyingine ile?
ilibidi because bro, like why?
Eh?
Tumenyamaza but bado watu wanatuchokora why? Bro, ni mara ngapi bro, ni mara ngapi bro mimi nimejaribu kujitoa huku kwa hizi story, ni mara ngapi? But here I'm back because of Obina.
Wamekuja bro hadi wameniibia boxer. Unaona?
Sasa niambie
Kuniibia boxer zimerudi hadi ziko na damu, ziko na nini. But Obina akakuja akaniambia bro relax. Kuwa mpole, kitu yote hakuna kitu inafanya.
hata
Huyu jamaa amenisaidia pakubwa. Yaani wameona like Obina amekuwa defender kwetu, anatusaidia, alafu nyinyi makumbwa, alafu mnakuja hapa mnaanza kutufanyia hapo ujinga.
sawa mama kumwataka.
Sarah.
Bro, hapana.
Sarah. Yaje? Why are you crying? Eh?
Sasa huyu analia hapa hivi na anajua pale amepeleka Obina.
Unalia mbona? What's the problem? Eh?
Sistangu ako hali mahututi.
Eh?
Sistangu ako hali mahututi.
Sister yako ako hali mahututi.
Ako karibu, sijui hata ni karibu anataka kuenda.
Ona mimi kitu nakwambia tu ni hii. Akuwe hali mahututi, akuwe amekufa saizi, wacha akufe saizi tuzike jioni. Huruma ya kuonea sister yako, hiyo ndio tutamuona kama Obina ako hapa na kama Obina anaona.
Ehe. Yeah,
Hizo vitu zingine hizo ni kelele za chura, peleka kwenyu.
hiyo ni kweli.
Enda ukae kikao na hiyo familia yenyu hiyo. Sitaki kujua hizo vitu unasema sijui umeokoka nini. Kaa kikao nao umajue venye Obina anarudi hapa hivi. Failure to that, endeni muzike. Hata sasa usimuite sister yako, muite maiti.
Until Obina apatikane.
Mbwa koko.
Until Obina apatikane bro, ndo kutakuwa na amani hapo. As long as Obina hayuko bro, hamna. Hamna.
Unaniambia kwamba ametolewa hospitali sasa yuko kwa nyumba. Why? Mbona kutolewa hospitali?
Madaktari
Hamtaki kuonyesha wazazi wenu. Why?
wamekataa.
Sahi, wacha nikwambie sahi Sarah. Sasa umesema umeokoka and everything and umechange everything, si ndio? Mbona wazazi hamtaki kuwaonyesha?
Sistangu mwenyewe amekataa, hataki, amesema hataki kushtua mzazi.
Hataki kutoa mzazi. Na mlisema kwamba sahi haongei.
Aliniandikia note.
Eh?
Aliandika note akisema nisionyeshe mzazi, nisiambie mzazi kitu yote juu hajui kushtua mzazi.
Sasa mnataka akufe ndo mzazi akuje?
Sasa mimi sijui plans zake, juu mimi amekataa, nikimwambia niende niambie mama amekataa.
Ona, acha nikwambie kitu kimoja. Unaona like huyo sister yako akiwa maiti, eh? Mtaenda kuzika kwa msitu, wazazi wenyu watakuja.
Eh, na ni ukweli.
Wacha huyo mwanamke akufe.
Lazima mzazi ataonekana.
Wacha akufe.
Ramsey ni nini mbaya na nyinyi? Kwani mimi nikuelezee sister yangu anagonjeka, mbona hamtaki kunielewa?
Okay, anagonjeka, si ndio?
Ako hali mahututi yake jamani.
Okay, sikiza. Okay, nyamaza wewe. Si eti nyamaza.
Si mimi naongea sasa
Si eti
Sasa unaongea nini
naongea.
naongea
shwali?
Sasa
unaongea.
Ah.
Nyamaza. Ni mgonjwa, si ndio? Eh? Ni mgonjwa, si ndio? Ni ugonjwa wenyewe ulitoka tu. Kama si wizi, angekuwa mgonjwa. Angekuwa mgonjwa.
si hata at least jaribu kumhurumia hata
Kama ni mhurumie
Sasa tuamhurumiaje wakati Obina
kidogo.
Obina ako wapi? Obina ako wapi?
hayuko? Ah.
Obina ako wapi? Obina ako wapi?
Bana, kuna huruma pali pengine inaweza onekana, pali pengine haiwezi patikana, hakuna.
So unafurahia mtu akienda kukufa?
Sasa mimi nafurahia wakati Obina yuko.
Ni hata ona. Obina ako wapi?
Sasa mimi nitajua.
Obina ako wapi? Hujui, si ndio?
Mimi sijui penye Obina ako.
Sawa. Fanya aje? Sasa sijui naongea na nitaanza kupiga makofi wewe.
Ba. Mpaka tu Obina apatikane sasa ndo aanze kutuambia mambo sijui na sister yako sijui mgonjwa sijui nini sijui bla bla bla. Hiyo maybe hata ungekuwa unanielezea wakati Obina angekuwa.
Sister yako, nyamaza. Sister yako ndio binadamu, Obina si binadamu, si ndio?
Si ndio?
Sisako ndio binadamu, Obina si binadamu.
Mtu anaenda kukufa, mnasema ni nini?
Mtu ni acha akufe. Kwani akikufa nini?
Obina sasa ni kipofu anatuambia mtu
Obina ni kipofu, haoni, amepotea. Tunajua saizi ako wapi? Tunajua kama ako hai ama amekufa.
tunajua anakula nini, tunajua kama nani.
Tunajua. Tunajua anakula nini.
Sasa mnataka kunipiga mimi? Si mimi niliwaambia,
Unakuja kuleta hapa stories za sisako nini ati tumuonee huruma?
mimi niliwaambia aje?
Nitakupiga kofi wewe. Alafu uko tu si ati unaongea nini wewe?
Eti sijui hamwezi kuwa na huruma.
Mimi sikuwa na utu kidogo.
Sasa huruma.
Utu ndio nini?
Sasa mwingine anaenda kukufa, mbona mtaka kumsaidia?
Nikuulize swali. Nimekuuliza tu swali rahisi. Obina ndio si binadamu, sisako ndio binadamu, si ndio?
Yeye ni binadamu.
Unanipea hasira. Mbao.
God, Jesus Christ. Sarah. Sarah.
Hata bro napiga nilikuwa nahurumia.
Sarah. Jesus Christ. Ramsey. Ramsey, tafadhali tupunguze machungu tafadhali.
Ona. Sasa nini anakuja hapa kuongea hapa vitu za ujinga?
Tupunguze machungu. Tupunguze machungu.
Anaongea vitu gani hapa za ujinga?
Bro hapana.
Vitu gani hapa anaongea za ujinga?
Sasa hiyo machungu natuambia tupunguze bro, tungekuwa tunajua pale Obina wako, tunajua pale.
Sarah.